You move one step positive, or unakuja huku you move one step negative. In the essence of election, hatunanga negative votes. Tunakubaliana hapo sasa? So we talk about positivity only. Sasa bro, sasa kutoka hapa sasa ndio inarejelewa sasa kulingana na constitution ilikuja namna gani? After voting in 2010, I mean, the referendum of 2010 on 27th. After the promulgation wakasema kwa hii constitution itaanza kufanya after the election, isn't it? Ilikuwa tufanye election by the year 2012 December, si ndivyo? Ndio wakasema because of preparedness wakaingia mpaka kwa High Court, si ndivyo? Ndio High Court ikakuja ka rule ya kuwa ita extend kidogo. Ilipo extend ikakuja ikapiga kura 2013. If anything, Uhuru alienda miaka 4 haikufika 5. Sawa, lakini ilipofika 2020, 2017 tukarejelea tikata ile sako ya from 1988 kila baada ya miaka 5, baada ya miaka 5 1992, then 1997, then 2002, 2007, 2012 and 2017. Now here is your problem. Ndio maana nimesema ule wa hesabu mwenye haelewi hesabu atakuja argue, na wakili amekuja akazungumza vizuri. Kura tulipiga 2022 August, and the constitution says the second Tuesday of August every year. Now tunapofika the second August, meaning ya kwa wakati ule 2027, I mean 2022 August, hatuhesabu mwezi wa 9 kama ni mwaka. Ndio maana tukikuuliza miaka yako ni ngapi, utasema mimi niko na miaka 15 kwa sababu nilizaliwa 2010. We don't count 2010 kwa sababu tukihesabu 2010 itakupa 16 years. Umesikia bro? Na ndio maana unaweza kuja kufanya tu hesabu vizuri usubtract. Sasa tunaanza. Wakili akasema 2022 kutokea hapo mpaka nini? Nenda pole pole. Kutokea hapo mpaka 2023 August.
Order, order, order. Nuru, kwa nini unafurahi?
Sasa 2023 August.
Order, order, order.
Sasa hello. Sasa bro, tunaenda pole pole. 2023 August. Hiyo ni mwaka gani? Haya, 2024 August. Hiyo ni mwaka gani? 2023 August, 2025 August, 2026 August, 2027 August. Sasa hiyo mambo ya kina Willis wanazungumza, ndio maana walishinda kututetea mahali ilifika when we were saying 50 plus 1%, because if any, in real sense Ruto never got 50 plus 1%. And that is the reality of the matter. That is the truth. Why am I giving out the facts? The reason walikuja wakasema ya kwa hatukubaliana 50 plus 1%, the question comes in ya kwa those votes ambazo zilikuwa votes cast zikaharibika, wakasema because according to the argument, na kurejea sasa, according to the argument, wakili uko hapa bwana, utasaidia kule kwingine. According to the argument, the spoiled votes or rejected votes, they are supposed to be counted as a candidate. That is a candidate, isn't it? Sasa kukiwa na candidate, tunahesabu wale waliingia kwa uwanja wakapiga kura ni wangapi. That is why we say votes cast. Out of votes cast, kuna votes ya nini? Za candidates. Sasa sasa bro. Sasa votes cast zote including the spoiled votes. Lakini kwa sababu ya ukarabati,
Pale usianze kuandika hapa. Watu wametulia.
fulani wakai untwist. They untwisted because these guys never relied on the real mathematics. Na ndio maana ndugu yangu anakuja hapa anazungumza, anasema hivi, at 2022 sema ni mwaka mmoja. Hapa tumeelewana sasa?
Na kuna maswali.
Now, okay, yes, ask, ask,
Kuna maswali mbili tatu.
Niko na swali, Speaker.
ask now.
Speaker.
Yes.
Swali ya kwanza.
Speaker.
Swali ya kwanza pale.
Yes.
Kuna swali pale, alafu ya pili kulikuwa na mkono hapo.
Yeah.
Speaker.
Yes.
Niko na swali and follow up and follow up.
Ya tatu. Basi. Order, order, order.
Leo tuko serious, ndugu yangu. Leo tuko serious.
Bwana wewe. Wewe ndugu yangu. Wewe.
Uliza swali sasa.
Yeah, na
Yes, ask.
Question yangu ni kwa
Na wewe, the fifth year is from 2026 to 2027.
Yes. Yes.
Tafadhali, tafadhali anza tena sisi pia tusikie.
Na wewe, the fifth year is from 2026 August 2027 August.
Yes. Yes. Yes, yes. Yes, sir.
That is the fifth year.
Exactly.
Constitution inasemaje? The election shall be held on the fifth year. The second Tuesday of the
Of course, I agree.
50 year.
fifth year. So which is the second Tuesday? Is it from 2026 or is it from 2027?
I wonder. I will answer you. I will answer you.
Which is the
The language is very clear.
Ah, Manolo Wedo, Manolo Wedo.
That's a very clear question. On the fifth year.
On the fifth year, which one is the second year?
Yes, on the fifth year. Now let us agree. Najibu.
Order, order, order. Ngoja huyo
Yeah, so.
Mr. Speaker,
So ndio kesho na
Mr. Speaker, me I'm not good in English.
Yes.
I'm going to ask my question in Kiswahili. Swali yangu ni moja, Mr. Speaker.
Yes.
Nataka mwalimu anielezee ama anisaidie nijue mambo ya 50 plus 1 kulingana na hii katiba yetu ya Kenya ilitolewa Ulaya ikakuja hapa, na kule Ulaya tunajua yule president mwenye ako na wabunge wengi ndiye anaongozana.
Yeah. Yes. Yes.
Hapa Kenya kunaendangaje kulingana na hiyo katiba? Unakuta Raila ako na wabunge wengi, ameshinda opponent wake, na yule opponent wake ndiye anaapishwa.
Unajua ni apenji.
Asante.
Gini kare ang'o matek elewa ka.
Nitakujibu haya maswali. Si nianze ya kwanza hiyo.
Ka gini owach katiba owacho maber end of the fifth year, the second Tuesday at the end.
Naanza kwa kitu kinaitwa preposition in and on. Na nataka kurudi kitu kimoja.
Kisungu maji
Nataka kupatia statement mbili.
Ata pod penjo ni Tuesday which year?
I came on time and I came in time.
Tuesday of fifth year which it is end of the fifth year Tuesday.
Ukielewa hizo vitu mbili, haungekuja hapa tena. On time means ikifika saa 1 exactly, I've come on that time, isn't it? Sasa ikifika April the fifth year, tunasema in time. The constitution inasema on. Haijasema in. That is the condition.
Oh, Mr. Speaker.
Umeelewa sasa?
Information. Speaker, he is wrong. It's in Constitution. Speaker.
Read the question. Yes.
Article 101 1.
I agree.
A general election of member order, order.
Order, order, order. Kama anasoma katiba.
Yes.
Yeye ndiye amesema na mimi na agree na yeye.
Do you I agree? Yes.
Na wacha tuisome.
Yes.
A general election of member of parliament shall be held on the second Tuesday in August.
Yes. On the second. On the second.
In August.
On.
Ngoja, ngoja, toka in
Yes.
In August, every fifth year.
Yes, no.
In August.
No, what am I talking about?
So wewe umesema on.
Arudi tena.
Sasa the go is right.
Nitarudia hivyo. Acha nielewa. Nitarudia.